Roma Mkatoliki na Wakazi wameingia kwenye majibizano huko X, zamani Twitter, baada tu ya kile ambacho kimetokea leo hii kati ya Wakazi na Diva the Boss. Kama umepitwa na hiyo story, nimekuwekea hapa. Diva alimchana Wakazi kwamba amesahau kuzungumzia mziki wake, ila kila siku anakesha kumzungumzia Diamond Platnumz. And then Wakazi naye akaja kumjibu kwa kumletea shombo vile vile. So Diva pia amekuwa akiandika kumchana ama kumshambulia Wakazi, na akasema kabisa ikitokea mtu yoyote amemgusa Diamond Platnumz basi ataishi naye, hawezi kumwacha. So Roma ameona hiki ni kitu ambacho sio sawa kwa Wakazi kuingia kwenye majibizano na mwanamke. So alichokifanya Roma ameandika, sema mwanetu anapaisha sana gozi, unaanzaje kubishana na mabinti? Juzi Rosa Ree, leo Diva. Wakazi akamjibu kwamba says the man who alikuwa hana hela ya kununua chakula Shishi Food, akawa anapewa ukoko ale na bado akaenda kumuimba Shilole kwa kumdhalilisha juu ya mahusiano yake. Unatoa wapi moral authority kuhoji? By the way, sisi Shishi Food tunalipaga na hao mabinti tunawakanya, hatubishani nao. Roma akaja kumjibu tena, umenikumbusha mbali, ndio ujifunze sasa hapo. Geuza changamoto kuwa opportunity, wenzako wakatengeneza ngoma wakauza, wanafanya show. Hebu walie bati bwana, hawa mabinti haijakaa sawa. So Wakazi amekuja tena kumjibu Roma, ameandika, kumdhalilisha dada Shishi ndio unaita opportunity, scratching my head. Ndio maana aliwachana na mkafyata. Mimi sijibishani na mtu, natoa maoni. Ukihemuka ukaleta matusi na deal na wewe accordingly. No one is safe kwa sauti za disaster. So hicho ndicho ambacho kinaendelea huko X, zamani Twitter, kati ya rappers Roma Mkatoliki na Wakazi. Mambo yako hivi. Hii sio mara ya kwanza kwa wao kushambuliana ama kupishana kwenye hoja huko mitandaoni. Wamekuwa wakijibizana mara kadhaa, ishatokea mara nyingi sana. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa wawili hawa kutofautiana kimitazamo, kimawazo, na mwisho wa siku wanachanana kama hivi na kuandikiana vitu kama hivi. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.